Msimbazi Simba Sports Club. Kwa namna kikosi unavyokitazama, Ambangile ametuambia kwamba eneo la kiungo ni muhimu sana sana sana, viongozi wa Simba waweze kulitazama kwa jicho la tatu. Maoni yake hayo.
Yeah.
Wewe unasemaje Hans?
Nadhani George amezungumza vizuri kutokana na usajili ambao Simba wanatakiwa kufanya.
Yeah.
Si maeneo tu wanatakiwa kuchukua wachezaji ambao watakuwa wana quality.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kama Sawadogo kaletwa bwana ni natural namba 6, lakini hamna chochote ambacho amefanyaje?
Yeah.
Amefanya so far. Kwa hiyo anatakiwa kuchukua wachezaji kwenye maeneo sahihi ambao pia watakuwa na quality na match fitness.
Ambayo ni maeneo gani hayo?
Kwanza ni goalkeeping. Nadhani wanahitaji sweeper keeper. Tena sio goalkeeper kuja kuwa backup ya Manula kwamba Manula ameumia basi ngoja tumchukue goalkeeper ambaye atatuvusha mpaka Manula arejee. Wanatakiwa kuchukua goalkeeper ambaye atakuja kuwa namba 1. Yaani hata Manula akipona awe taabani kwamba okay, nafasi yangu inaondoka.
Yeah.
So aweze kupull up kile kiwango, atakuwa anajua kwamba yuko na mshindani sahihi. Hitaji kuwa na goalkeeper ambaye anatumia vizuri miguu. Unajua Simba wanacheza direct football. Ukiwa unacheza direct football hauhitaji mara nyingi mpira upitie katikati. Goalkeeper tu anaweza akapiga pass moja mita 70 ikaenda pembeni upande wa kushoto, ikapigwa cross kwenye box, una mshambuliaji Jean Baleke anafanya movement, goli likaingia.
Yeah.
Tazama kitu ambacho amekifanya Djigui Diarra akiwa na timu ya taifa ya Mali juzi. Wakati Kongo wamefanya low block, wamefunga watano, watatu, wawili, hakuna mwanya. Djigui Diarra amepokea Mali, amedaka, amepiga pass moja mita 75 kwenda upande wa kulia, amereceive winga, amepiga cross, mshambuliaji kafunga. Yaani zilihitajika pasi mbili tu ili goli lipatikane. Simba wanahitaji kuwa na golikipa wa aina hiyo ambaye ana accuracy mguuni. Simba kuna wakati wanafanya high line defensive, mabeki wao wanasogea mbele. Kutana na timu ambayo ni hatari kwenye counter attack, unahitaji kuwa na sweeper keeper ambaye anatoka kwenye box lake anakuja kusweep kuharibu mipango ya counter attack.
Okay. Sawa.
So wapate goalkeeper huyo. And then kwenye upande wa fullbacks, Zimbwe na Kapombe ni top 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 kwenye ligi yetu. Lakini ukija kuangalia wachezaji wametumika zaidi ya misimu 5 mfululizo.
Yeah.
Wanatumika FA, wanatumika ligi kuu, wanatumika CAF Champions League. Ikitokea mmoja wapo ameperform chini ya kiwango, hakuna atakayesema kwa sababu hakuna mbadala ambaye anaweza kuwaweka benchi. Yaani ndo hao unamwona Israel Mwenda wakati Kapombe ameumia anaingia uwanjani hakuoneshi kile ambacho unategemea kama ambacho Kapombe amekuwa anakupa. Zimbwe huwa anapumzishwa tu kwamba aingie Gadiel Michael, lakini makosa yote huwa tunayaona.
Na nimeona taarifa hapa zinachukua nafasi kwamba Gadiel anahusishwa kutua Singida Fountain Gate FC.
Yeah, okay.
Yeah.
So hawa wachezaji na wao kuna wakati huwa wanachoka. Wanahitaji kuwa wanapata muda wa kupumzika, kurefresh. You see, ni wazuri sana lakini wanahitaji kuwa wanapata muda wa kupumzika. Na kingine pia katika mbinu za kivita, kuna wakati hutakiwi kuwa na hao mafullback kila mechi, hata mpinzani anawastadi anakujua vizuri jinsi ya kukuumiza.
Yeah.
Kuna wakati unatakiwa kuwa unabadilika kama ambavyo tumekuwa tunaona Nabi anafanya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, Simba wanahitaji kupata fullback ambaye atakuwa ni versatile.
Okay.
Haihitajiki kutumia pesa nyingi kuwachukua mafullback wa pande zote mbili. Unatakiwa kuchukua top fullback kama pale ASEC Mimosas yupo Otola Yao, anagonga kote kote, kushoto kulia. Mlete yule. Yule Otola Yao ana uwezo wa kumweka benchi Kapombe, Otola Yao anaweza kumweka benchi Zimbwe.
Mm.
Nadhani mashabiki wanajua na wanaelewa vizuri kwa sababu wamemuona amekuja na ASEC ile mechi ambayo ASEC wamefungwa 3-1 hapa Taifa na away wakati Simba sio anapoteza 3-0, na CAF Confederation msimu uliopita wameiona performance ya Otola Yao.
Yeah.
Anakupa hiyo consistency, ni mzuri defensively, ana umbo dogo, ana uwezo wa kuintercept, ni mzuri going forward. Wakati Simba wameweka shape katikati, ASEC hawapiti, mashambulizi yalikuwa yanapita pembeni kwa Otola Yao.
Okay.
Yeye ndo alikuwa ana receive mali, anaweka kwa namba 10 Aziz Ki, mpira umeenda. So ni mzuri, mchukue kama yule. Hata Kapombe mwenyewe akimwangalia anasema namba yangu iko mashakani.
Okay.
Zimbwe akimwangalia anasema namba yangu iko mashakani. Mchukue yule. Atacheza wings zote mbili kama fullback, mweke pale. George amemzungumzia namba 6, ni sahihi. And then Simba anahitaji kwenda pembeni. Ile Simba ambayo imefanya makubwa, ambayo ilikuwa na akina Emmanuel Arnold Okwi, wale walikuwa ni top class. Akaja akina Miquissone. Miquissone defensively ni mzuri, timu ikipoteza mpira ana track back kumsaidia fullback.
Wakati timu imekabiwa huko huko, ana uwezo wa kuitoka pressing ya timu pinzani kwa sababu yuko na hiyo ability, alikuwa na stamina. And then ni mzuri, si winga ambaye ulikuwa unakuta muda mwingi anakumbatia mstari, ata cut in, ataingia kwenye box, ata curve. Mguu wake wa kushoto ulikuwa unafanya kazi kubwa, nadhani alifunga magoli 9 kupitia mguu wake wa kushoto. Wanahitaji klasi ya namna hiyo. Luis Miquissone. Nenda katafute mawinga wawili wa maana kabisa wasimame. Sasa hivi Jean Baleke ndo mshambuliaji pekee ambaye yuko Simba. Habibu Kyombo not for me, John Raphael Bocco age imemwacha, so not for me. Wanahitaji kupata center forward mwingine ambaye atakuwa na uhakika wa kufunga magoli 20 kwenye mashindano yote katika msimu. Ile Simba ilikuwa na striker watatu, una Mugalu, una Bocco, una Meddie Kagere.
Yeah.
Garantia hao wachezaji wawili wanafunga magoli 55 katika msimu. Ndio maana tuliona Simba wana dominate. Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini Jean Baleke asipokuwa kwenye siku zake, nani mwingine ambaye ana step up kufunga yale magoli? Kuna wakati Jean Baleke ana perform chini ya kiwango, mfano kama ile mechi ya Wydad Casablanca away.
Lakini huoni kwamba Phiri baada ya kupata majeruhi ndio amemrudisha nyuma sana Hans?
Unajua Moses Phiri ni mchezaji mzuri sana, lakini sio kipenzi cha kocha, na ndio maana tumekuwa tunaona hachezi.
Ndio.
Kipenzi cha kocha ni huyu Jean Baleke. Na it seems like mwalimu anahitaji a center forward ambaye atakuwa na sifa tofauti na Moses Phiri. So Simba wanatakiwa kuingia sokoni kutafuta center forward mwingine kwanza ambaye atakuja kufunga magoli hayo, pili atampa changamoto Jean Baleke ya ushindani. Jean Baleke hatakiwi kuingia uwanjani kurelax.
Kwa Moses Wabuzi.
Kwa sababu kocha hamtaki, yani kuna wakati mara kibao Moses Phiri yuko fit, yuko bench, hachezi.
Hivi ni kwamba hamtaki ama kuna yale ambayo hatuyajui, Hans?
That means kocha ndo hayo sasa.